Sasa kilichobakia ni wewe sasa baada ya Ramadhani ujidhibiti. Yani hii ni neema kubwa Allah ametupa, kuwa kila mwaka ni kama kuna muda mja yuwekwa ajihisabu nafsi yake, mwezi mzima ajipanga kwa ajili ya mwaka wake. Na ikiwa kule mwaka mzima kulitokea mabalaa, alifanya maasi na nini, basi ndio wakati wake huwa kutubia na kurudi kwa Allah. Na ni wangapi katika ndugu zetu tunaowajua kuwa walikuwa katika hali mbaya kabla ya Ramadhani, ukaingia mwezi wa Ramadhani mtu akabadilika, hakosi swala kwa jamaa, tabia zake zikabadilika na akabakia hivyo hivyo, maisha yake yote akabadilika, akawa mwema kabisa. Wangapi ambao madrasa ya Ramadhani, hii Ramadhani kama madrasa imewafundisha wakabadilika kabisa, ikawa si yule ambaye alikuwepo kabla ya Ramadhani. Huyu amenufaika na saumu yake, huyu amenufaika na saumu yake, kwa sababu malengo makubwa yamepatikana katika nafsi yake, taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na taqwa ni mtu kuweka pazia baina yake yeye na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo takwa. Kwa akaweka kizuizi baina yake yeye na adhabu na hasira za Allah kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Sasa ikiwa mja aweza kujizuia na kula na kunywa vitu ambavyo ni halali, ni mubah kwake yeye, lakini kwa kuwa ameambiwa jizuie na hivi, usile, usinywe, usifanye kadha, usifanye kadha, ikiwa ameweza kujizuia hivyo siku 30 au 29, basi tutarajia mtu kama huyu mimbabi aula aweze kujizuia na haramu, sababu ameweza kujizuia na kile ambacho ni mubah kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo hii yamjenga katika moyo wake kuweza kujizuia na kile ambacho ni haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.